Huwa hawazeeki yani. Evergreen. Hongera sana.
Asante.
Unapaka nini?
Basi tu mboga za Morogoro, matunda, mandizi ndizi na makabichi nini, masaladi ya kutosha.
Yeah. Nice. Umependeza by the way.
Asante.
Yeah.
Usiniambie kama bado hujahama Morogoro.
Morogoro ni nyumbani, niko hapa lakini mara nyingi nakuwa, mara nyingine pia nakuwa kule. Japo muda mwingi nakuwa Dar.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Na nchi jirani.
Nchi gani hiyo?
Ah, no.
Watu wanasema watoto wa kike ni watu ambao huwaga hawapendani sana. I can say umekuja kusupport muziki wa Zuchu.
Yeah.
What's so special?
Mimi kama umeniona mimi sio mtu wa mi disi sijui hizi chuki chuki, yani mimi I'm very straight person. Kama nakupenda nakupenda, kama sikupendi sikupendi. Na mimi sio pia hata mtu wa outgoing, if you notice kwamba kuja kwenye basi, lakini kuna wakati vitu vina change, unamwona ni binti ambaye anafanya vizuri na anahitaji support, why not?
Yeah.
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 Kuna wengine ambao wamekuwa wanaona wasanii wapya, especially kama wewe ni wa kike, unaweza ukamwona pengine Zuchu kama threat ama adui fulani hivi kwamba anakuja kuchukua nafasi pengine za wasanii wengi. Kwako wewe unaitafsiri vipi?
I say mimi binafsi nacho mimi nawezekana na misingi migumu au misingi mibaya. Sijawahi kuamini mtu yeyote anaweza kuja kuchukua riziki yangu. Sijawahi kuamini. Labda ndio maana miaka yote unaniona mimi nipo. Yaani na survive, nitaishi, nitapiga hatua, nitafanya vitu vyangu na huta notice kwamba nikoje, yani mimi ni yule yule. Kitu utachoona nakuwa tu. Na mtu kuchukua nafasi ya mtu mwingine, ukishatengeneza hiyo imani itakutesa, itakunyima, itakuvunja nguvu hata creativity ya kufanya kazi.
Yeah.
Amini kwenye nafasi yako.
Yeah.
Naamini kwenye Mungu kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kiko hai kinaweza kuja kuchukua nafasi yako.
Yeah.
Kikifosi kikafanya hivyo, mambo ya kishetani kitapita tu kwa muda, lakini upepo utaisha, nafasi yako itabaki.
Yeah, back, yeah.
So amini kwenye nafasi yako, tuache chuki, tupendane, tupeane support. Just it.
Nice.
Yeah.
Watu wanasema kuna kipindi kile ambacho ulikuwa umekaa kimya, labda ulikuwa uko kwenye mahusiano mazito ambayo pengine uliingia kwenye ndoa. Tuwaweke sawa
Namna nilikuwa niko nje na nilikaa nje, nilikuwa Marekani kwa muda mrefu. Nafikiri hiyo ni sababu.
kwa shemeji.
Mimi sijasema hilo, amelisema kakaangu hapa ambaye ni mtangazaji wetu. Mimi sijasema. So, yeah, nilikuwa niko Marekani kwa muda mrefu. Hiyo ilichangia, kulikuwa kuna vitu vya muhimu ambavyo natakiwa kuvifanya kule. So hiyo ndio ilinisababisha ikanikuta nimepotea muda mrefu kwenye game. Yaani unajua unapotea kwenye muda mrefu kwenye game na watu hawakuoni kabisa.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio sababu. Japo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika pia.
Nice.
Yeah.
Uchebe umeniharibia siku yangu. Ilikuwa ni caption kutoka kwenye post yako unaoga hivi. What made you?
Shilole na Uchebe ni couple ambayo mimi nishawahi kumwambia hata Shilole. Ni couple ambaye inawezekana couple Shilole alishakuwa na relationship za baadhi ya watu kadhaa ambao tunawafahamu. Lakini ukiongelea Uchebe na Shilole, nilikuwa napenda nikiwaona Aljuma Uchebe anamshika mke wake mkono anaenda masjid. I swear ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na binafsi labda naweza kusema ni kitu na wish. Napenda maisha hayo kwamba mtu ambaye hata kama mimi nitakuwa sina imani kubwa sana, basi akija mtu mwenye imani ambaye anaweza kukushika mkono akakwambia hey, leo twende msikitini. Leo twende tukanunue vitu fulani, tutoe sadaka sehemu fulani. Kwa sababu kuna maisha ya duniani na maisha ya akhera.
Yeah.
So mimi ni wakapo ambao nilikuwa naifurahia na nilikuwa naishabikia. So vitu vilivyokuja kutoka nje, yaani unajua ukiwa unamkubali mtu sana afa akakudisappoint unaumia sana.
Yeah.
Na mimi si muongeaji. Nafikiri angekuwa mtu mwingine angetiririka barua. Ila tu mimi nilisema bana, yaani vyovyote ilivyo mimi Uchebe kwa kweli uliniharibia siku. Kwa sababu nikawaza hata kama kulikuwa kuna hivi, kwa nini usingefanya hivi, kwa nini usingefanya hivi, kwenye vitabu vya dini vinafanya hivi, kwa nini ulifanya hivi? So nilikuwa na maswali mengi, lakini wao wanajua zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ukivaa viatu vya Shishi kwa kilichotokea, unafikiri ungefanya nini?
Binafsi siwezi ongea deep sana kwa sababu sijui ndani kulikuwa kuna vitu gani. Sijui ndani kuna vitu gani. Kwa hiyo ni ngumu kusema, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukavisema na baadhi ya vitu unaweza usiviseme.
Yeah.
Kwa Shishi na Uchebe ni ngumu kuviongelea kwa sababu hata kuwajaji ile 100% kwamba huyu alifanya hivi, huyu alikosea, kwa sababu wao wanajua ukweli zaidi.
Yeah.
Sababu Uchebe hajaongea chochote, Shilole hajaongea chochote, kaelezea tu kwamba ilikuwa hivi hivi, imekuwa hivi.
Yeah.
So who am I to just to start nianze kuwajaji?
Ushai kupigwa lakini? Ushai kupigwa kwenye mahusiano?
Nimewahi miaka nakumbuka tuliwahi baba mtoto wangu miaka ya nyuma aliwahi kuni kikofi na nililia, we nililia.
Ah.
Nilikuwa mdogo sana. Lakini ukubwani naweza sema nashukuru Mungu sijawahi kupigwa na sitarajii Mtu yoyote aje kunipiga.
Yeah.
Jamani, jamani. Sitarajii mambo ya kupigana. Mwili wangu mdogo mdogo hivi wa mapenzi, mwili wangu wa kujenga, wa kutafuta. Uje unipige, unanipigia wapi? Hebu angalia unanipiga wapi? Ah.
Usoni.
We.
Anyways, winding up sasa. Uko Dar es Salaam sasa hivi.
Yeah.
Watu wanatakiwa kukutana na notifications za kwamba umeachia ngoma. Inaenda kuwaje?
Yes, kama nyimbo nafikiri nimeachia nyimbo yangu ya Homa, watu walioiona wameona, na video imeshatoka kama iko YouTube, ukiandika tu Dayna Nyange Homa utakutana na hiyo video, na ni wimbo ambao nashukuru Mungu umeenda vizuri.
Boss, tunashoot hapo. Aha.
Ni video ambayo nashukuru imeenda vizuri na inafanya vizuri sana. So kikubwa nachoweza kusema ni washukuru tu mashabiki ambao wameendelea kunisupport na niwaombe waendelee kunisupport kwa sababu kuna vitu vingi vizuri na vikubwa vinakuja.
Nice. Nice. Mimi nikupumzishe urudi uingie ndani ukaangalie show sasa.
Aya, nashukuru sana, asante.